Assalamu alaikum. My name is Abdulaziz Bangura. I'm a Sierra Leonean resident in Tanzania. Alhamdulillah, I was able to join Tawhid Development Network. So today, this is the first day of Yawmul Tashriq, and we are on our way to the Jamarat. Alhamdulillah, everybody is okay, and we are making much progress. And we pray that inshallah we will complete all the rites of the Hajj and return to Tanzania safely. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya? Ya ya.
Alhamdulillah jamaah dari Kota Batu Kabupaten Malang.
La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Hapa ombi dua, hapa ombi dua, la tatu ombi dua. Leo mwezi 9 mwezi 10 wewe mzee.
Na?
Leta maneno, tambulishe hapa.
Mimi naitwa Yahya Abdalla Sudi wa kutoka Dar es Salaam, wilaya Kilwa, na kwenda sasa kumpiga shetani mawe yake yale 21 na kesho 21 kesho nayo ndio na kesho kutwa kadhalika.
Twende. Afya unayo ya kwenda huko? Unayo afya?
Kwa hiyo tunatimiza wajibu wetu katika kuhiji. Hii ni ibada ya pekee yake kumpiga shetani.
Haya.
Wabillahi tawfik.
Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ni msafara wa mahujaji wa taasisi ya Tauhidi kuelekea huku, mnaelekea huku. Tunaelekea Jamarati kwa ajili ya kupiga mawe maguzo matatu. Karibuni 125, na hapa mnapopaona ni eneo la hapo ni taasisi karibuni zote za Tanzania zinakuwepo maeneo haya. Takriban siku ya tatu leo tupo tokea tulipowasili hapa mwezi 8 Dhulhijja, tukaendelea Mina, tumeelekea Jamarati na hivi sasa ndio tunaelekea huko maeneo ya Jamarati tena kwa ajili ya kwenda kupiga mawe. Leo yanaanza kupigwa maguzo matatu. Mahujaji wa Tauhidi kama unavyoona kina mama hao ndio wanarejea mdogo mdogo kwa ajili ya safari hiyo. Takriban zaidi ya nusu saa inatarajiwa kuwepo safari hiyo. Naye hapa wakili Juma Nasoro, unaelekea wapi sasa? Unaenda kuchukua kanzu eh? Wakili Juma Nasoro huyu naye tuko naye. Jamani, mkifika nje tusubiriane kule, tusubiriane kule. Msianze kwenda moja kwa moja. Ni mahujaji wa Tauhidi hao kama mnavyowaona kwenda mdogo mdogo kuelekea katika eneo la Jamarati, tayari kabisa kwa ajili ya kuelekea katika safari ya kwenda kupiga mawe kutimiza hii moja kati ya nguzo muhimu ya hija. Lakini nguzo hii kama huna uwezo unaweza kwenda kupigiwa. Wa alaikum salam, wa alaikum salam, wa alaikum salam. Ni eneo la Mina hili ambapo watu wanaishi kwenye mahema, kunakuwa mnalala chini tu katika magodoro, kunakuwa na mikeka, mnaishi hapa. Ni makazi ambayo mnaishi karibuni siku 5. Hija, kusikia ibada ya hija, hija ndio eneo yenyewe hii. Hija si lele mama. Mahujaji wameshuhudia juzi safari ya kutoka katika Muzdalifa kuelekea Jamarati takriban kilomita zaidi ya 10. Watu walitembea kwa mguu, lakini alhamdulillah watu wamefanikisha, mahujaji wote wako salama, na hivi ilivyo ndo tunatoka nje ya eneo la Mina kwa ajili ya kuelekea huko tayari kwa ajili ya kuanza kwa kwenda kuipiga nguzo muhimu. Nguzo muhimu ni eneo la Mina ili wapenzi watazamaji, kama mnavyoliona ni eneo kubwa sana, zaidi ya maekari na maekari. Mahujaji wa Tauhidi ndio hawa hapa, nao nitawapa mmoja baada mwingine wajitambulishe, mwenye kupata nafasi, mwenye
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kuna milima tunaiona. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina mimi naitwa Shabani Ramadhani Hemedi.
Changamka Shabani.
Hapa tunaelekea kwenye kupiga mawe.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Mimi naitwa Mshule, ni hujaji chini ya taasisi ya Tauhidi. Sasa hivi tuko kwenye yamu ya tashrik ya kwanza, tunaenda kupiga viguzo vitatu, kila kiguzo mawe 21, na alhamdulillah naona jua kidogo limetulia na ni muda mzuri wa kwenda kupiga, na bila shaka tuko tayari. Risasi zetu tumeshaziandaa, kila kiguzo 7 7 7 21 vitatu. Kwa hiyo inshallah tunaomba Allah tuwafikishe tufanikiwe katika zoezi hili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mimi naitwa Hilary Masudi Muyinga. Kwanza namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuniwafikisha kuja kuitekeleza ibada hii tukufu, ibada ya hija. Nashukuru kwa sababu ni wengi ambao wangetamani kuitekeleza ibada hii lakini wameshindwa kuitekeleza. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Tupo hapa Maka katika mji wa Madina, tunaendelea na ibada yetu ya hija, na hapa tupo katika zoezi la kuendelea katika jamarati kwenda kupiga mawe yale kwa ishara ya kumlani shetani. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, mpaka sasa tuko na afya njema kama mnavyoweza kutuona, alhamdulillah rabbil alamin. Tunaongozwa na taasisi yetu ya Tauhid Development Network kwa uzuri kabisa, bila utata wowote, tunaendelea vizuri vizuri. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Wapenzi watazamaji, mahujaji wa Tauhidi mashallah wako salama kabisa, wanajiandaa kwa ajili ya kuelekea katika eneo la Jamarati. Mbali ya Tauhidi kuna mahujaji wa taasisi mbalimbali ambao tuko nao hapa katika eneo hili, wanatoka mida hii, wamepangiwa ya alasiri kwa ajili ya jua limepoa kidogo. Karibuni taasisi nyingi za Tanzania leo zimepangiwa kuondoka katika mida hii ya alasiri. Kina mama wa Tauhidi kama mnavyoona mashallah wamependeza na kanga zao, wanajiandaa kwa ajili ya safari ya kuelekea katika eneo la Jamarati kupiga mawe. Kina mama, salamu alaykum. Tambulisha bwana. Kina mama maiki, kina mama kujitambulisha. Kujitambulisha, ngoja niwatafute watu wangu. Ngoja niwatafute watu wangu.
Una mafua kaka.
Khadija, salamu alaykum. Njoo kwanza Bi Khadija, unajua nakuitia nini? Wapenzi watazamaji, ninaye kiongozi wa Tauhidi ya Bi Khadija huyu Mgambo, ataelezea hali halisi ya kina mama, vipi hali yao ikoje, kuna mgonjwa. Bi Khadija, karibu.
Asante. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mahujaji wote wako, yani wako jaidi kabisa, wako vizuri, wana afya njema, wenye furaha na wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah kwa kutoka jana Arafa, yani tumekuwa wapya katika nafsi zetu kwa kuwa na imani thabiti na yakini kwamba Mwenyezi Mungu ametusamehe. Kwa kila unayemtizama unamuona ni mtu mpya, yani wenye furaha katika nyuso zao na afya zao ziko imara kabisa. Na sasa tunajitayarisha kwenda Jamarati kwa siku ya pili kwenda kupiga viguzo vyote vitatu.
Mashallah, safi kabisa, usiniambie eti tumekuwa wapya katika nafsi zetu, tumekuwa wapya katika nafsi zetu. Kina mama, salamu alaykum. Salamu alaykum. Mpo salama? Naondoka, ngoja niende kwa watu wengine. Wapenzi watazamaji, kama mnavyoona ni taasisi mbalimbali hizo za Tanzania ndio wanatoka kuelekea katika eneo la Jamarati kwa ajili ya ibada hii ya kupiga mawe. Ni ibada muhimu sana, ambapo leo zinaenda kupigwa nguzo tatu. Leo zinaenda kupigwa nguzo tatu. Leo zinaenda kupigwa nguzo tatu, inapigwa nguzo ya kwanza, inapigwa nguzo ya pili, inapigwa nguzo ya tatu.
Allahu Akbar walillahil hamd.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah.
Kopa, tunasubiri nini?
Tunamsubiri Yusufu, amekwenda kuangalia kama amesharudi tayari.
Yusufu yule pale yule.
Basi kama amesharudi sasa tunakwenda. Taratibu taratibu.
Ni msafara wa taasisi za Tanzania kuelekea katika eneo la Jamarati kwa ajili ya nguzo muhimu ya kupiga mawe, ambapo taasisi ya Tauhidi wenyewe wapo nyuma wanakuja.
Vijiwe viko vibao hivi. Na overtake sasa.
Huku huku huku. Huku.
Sasa ndio ushanipita tayari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mnavyoshuhudia hapa kwamba leo tupo katika tarehe 11 Dhulhijja, na kama mnavyoona hapa mahujaji wakiwa wanaelekea Jamarati kwa kutupa mawe, na Jamarati ni sehemu ya kutupa mawe. Kuna Jamratul Aqaba, kuna Jamratul Sughra na kuna Jamratul Wusta. Mahujaji wote leo hii alhamdulillah, kwa uwezo wa Allah ambao Mwenyezi Mungu amewafikisha kwa hai na afya njema, wanaelekea kutupa mawe. Kwa tukiwa tupo katika taasisi tofauti tofauti wa Kitanzania na nchi mbalimbali duniani, wa mahujaji wanaelekea kwenda kutupa mawe, na hii ni katika ibada ambayo ni wajibu kwamba hujaji lazima katika miongoni mwa wajibu wa hija kwamba alale Mina, lakini pia vile vile wajibu kutupa mawe katika ndani ya siku tatu. Siku ya tarehe 10, siku ya tarehe 10 atatupa mawe katika Jamratul Aqaba, jinani lile guzo kubwa moja ambayo inaitwa Jamratul Aqaba, na siku ya tarehe 11 na 12 atatupa mawe katika nguzo zote tatu, kama vile ambavyo wanavyozungumza Waswahili kwamba kumtupia shetani. Lakini ni kwamba usahihi ni kwamba hii ni ibada ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya na watu wanatakiwa wafanye kama vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu Mtume mwenyewe amesema kwamba khudhu anni manasikakum, ibada hii chukueni kutoka kwangu mimi, kwa sababu yeye mwenyewe Mtume ndiye ambaye aliifanya ibada hii. Kwa hiyo umma huu na mahujaji hawa mnaowaona kwamba baada ya kufanya tahalluli yao, baada ya kujivua katika mavazi kwa siku ya jana tarehe 10, ambapo walichinja na kunyoa na wakala nyama ambazo walizokuwa wamezichinja, na ni wajibu ambapo mtu anapokuwa amechinja anatakiwa achinje ndani ya haram, aweze kwamba hujaji yupo hapa katika haramu hii Mina, Muzdalifa na Maka, akatakiwa akajiona kwamba basi mimi acha nichinje tu, nichinjishe nyumbani kule watu wale nyama nyumbani. Hapana, wajibu lazima kwamba anatakiwa achinje akiwa ndani ya hii sehemu ya haramu hii. Hili linatakiwa lifahamike. Hata kama ataenda kutaka kuchinja maeneo ya Arafa haipaswi, kwa sababu anatakiwa lazima achinje katika maeneo ya Mina, Muzdalifa na Maka. Hizi maeneo, haya ndio maeneo ya haram. Kwa hiyo hawa mnawaona ni baadhi tu ya mahujaji wachache ambao wakielekea katika maeneo ya katika maeneo ya Maeneo ya Jamarati kama ile ambavyo mnavyoiona pale, ile ni Jamarati ile ambayo kwamba imefanyiwa upanuzi ambao mkubwa tu alhamdulillah. Kwa sasa hivi kwa nchi ya Saudi Arabia imejitahidi kuona kwamba inaitengeneza na inaipa ubora wa hali ya juu ili watu wasipate kero na maudhi na pia madhara yote kutokana na utupaji wa mawe, kwa sababu mwanzo ilikuwepo nguzo, lakini nguzo za mwanzo zilikuwa ni ndogo kiasi kwamba hivi sasa hivi zimefanywa upanuzi mkubwa zaidi, na upanuzi huo alhamdulillah umeweza kuleta wasa mkubwa kabisa kwa mahujaji kwa kuweza kutupa mawe kwa raha na kwa utulivu na kwa amani kabisa bila ya kuweza kuleta madhara ya aina yote.
Vizuri kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah hapa tunaelekea katika Jamarati. Kwa hiyo tunao mahujaji wetu wa Tauhidi hapa. Kwa hiyo inshallah tutakuwa tunawapa mmoja mmoja kujieleza na kuzungumza kuhusiana na habari ya Jamarati hii. Kwa hiyo inshallah haji mmoja hapa naye atazungumza chochote katika masala mazima ya kwenda kupiga mawe katika jamara hii ya kwanza inshallah. Jitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Mimi naitwa Abdi Musa Athumani. Tuko kwenye ibada hii ya kwenda Jamarat kukamilisha kupiga nguzo tatu. Kwa hiyo tupo njiani tunaelekea kwenye ibada hiyo.
Haya, sasa inshallah tunazungumza na haji mwingine hapa, atatuelezea mawili matatu kuhusiana na upigaji mzima wa Jamarat inshallah.
Assalamu alaikum. My name is Abdulaziz Bangura. I'm a Sierra Leonean resident in Tanzania. Alhamdulillah, I was able to join Tawhid Development Network. So today, this is the first day of Yawmul Tashriq, and we are on our way to the Jamarat. Alhamdulillah, everybody is okay, and we are making much progress. And we pray that inshallah we will complete all the rites of the Hajj and return to Tanzania safely. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa naye haji mwingine ataelezea jinsi anavyokwenda katika jamara hii leo inshallah.
Naam, assalamu alaikum.
Kama mwenyewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Miss Juma Kunenge na hivi sasa hivi ndio tunateremka kuelekea Jamarat, na mwendo wetu ni wa taratibu na tuko na kikundi hiki cha Tauhid. Kwa kweli tunashukuru Allah, mpangilio ni mzuri kabisa, hata kama mnavyoona watu wote wanakwenda kwa uelewano. Kwa hiyo sina mengi, nachoombea mtuombee na sisi tuwaombee. Shukrani.
Inshallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah tuna haji mwingine hapa atatuelezea mawili matatu kuhusiana na habari ya safari yetu kwenda Jamarat inshallah.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu tunaendelea vizuri. Jana tumepiga mawe na leo saizi tunaelekea tena kupiga mawe. Alhamdulillah, inshallah hali ya hewa sio mbali sana, lakini kitu cha muhimu ni kwamba hili zoezi ni zuri kabisa. Na mimi naitwa Omar Bakari.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa inshallah tutazungumza na haji mwingine hapa atajielezee nani na leo anaelekea wapi katika ibada yake.
Mimi naitwa Ali Abushiri Abubakari, tunaelekea Jamarati. Mimi nimetokea Tanzania na taasisi ya Tauhidi, nimetokea mkoa wa Pwani, wilaya ya Mafia, kisiwani Mafia. Safari hii sasa tunaenda Jamarati leo siku ya pili. Jana tulitoka Muzdalifa tukaenda Jamarati, na leo tunaenda tena Jamarati kupiga mawe yote na maguzo yote matatu. Inshallah kama msafara unavyoona, mahujaji wamechangamka, na mahujaji hawa wote unaoona ni wa taasisi ya Tauhidi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atufanyie pesi inshallah.
Wa alaikum salam. Haya, sasa hapa tuna mahujaji wetu wa kike, inshallah tutawapa ili kueleza mawili matatu inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Tatu Suleiman Kikwete. Tuko tunaendelea na ibada yetu. Tulianza tangu jana kutoka Muzdalifa, tukaja Jamarati kwa ajili ya kutupa mawe, kuja kumpiga yule bwana shetani, na leo tunarudi tena kuendelea na ibada hiyo hiyo ya kuendelea kupiga mawe Jamarati. Alhamdulillahi rabbil alamina.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusimamie tuweze kukamilisha ibada yetu hii salama. Wabillahi taufiki.
Mpe mwenzi mbele hapa. Chukua. Nipe mimi. Haya, inshallah tunaye hajati mwingine hapa, inshallah atazungumza mawili matatu. Sasa nyote hamtaki kuzungumza. Wapi? Tambulisha.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hii jina naitwa Aida Songoro. Sasa hivi naona tunaelekea kupiga mawe. Tuna furaha, mahujaji wote wamefurahi kweli, na tumeenjoy katika safari yetu. Mungu atusafirishe salama na aturudishe salama.
Amin.
Tunashukuru taasisi ya Tauhidi iko vizuri, tumepata huduma zote. Amina.
Inshallah. Haya, sasa hivi tutampa hajati mwingine hapa. Naye atajitambulisha. Na haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hivi sasa tunaelekea Jamarati kwa ajili ya kwenda kumpiga maguzo matatu ambayo ni mashetani. Kwa hiyo leo tutapiga maguzo yote matatu. La kwanza tutaomba dua, la pili tutaomba dua, la tatu lile kubwa tulilolianza jana hatuombi dua. Hakika bado tunaendelea kutekeleza ibada yetu ya hija. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah tufanyie wepesi ili tuweze kukamilisha hadi hatua ya mwisho. Alhamdulillah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hao ni baadhi tu ya mahujaji pamoja na mahajati wengine. Kwa hiyo inshallah tutazidi kuelezana kadri tutakavyokuwa tunakwenda katika safari yetu, kwa sababu safari yetu kidogo iko ndefu kiasi. Inshallah, na watu wote wako katika hali nzuri kabisa, na inshallah tutazidi kupeana taarifa inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaenda kumbe ndo wa mwisho eh? Thank you very much.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Fanya kazi kubwa, nitakununulia soda leo. Kuna sehemu wanauza soda za Pepsi.
Yeah.
Kazi ni kubwa, wewe uanzie kule nyuma, uje mbele, urudi mbele, na yeye umweke huyu. Na yeye umkamate huyu. Wale wameme mwapate mwanaweka wale wanaokwenda kwa ukubwa. Yes.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر.
Nilikuwa nakufuata hapo, unaona mimi nakuja kijanja janja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni mwezi 11. Hija ya kawaida inakuwa ni siku sita, inakuwa yaumu tarwiya, yaumu Arafa, yaumu nahari pamoja na yaumu tashriq. Kwa hivyo tuko katika hii masiku matatu haya ya tashriq. Kwa hiyo leo tumekuja saa alasiri muda huu tena kwa ajili ya kupiga mawe jamarati. Baada ya hapo na leo tutapiga mawe yetu matatu, Jamaratul Sughra, Wusta pamoja na Jamaratul Kubra. Kwa hiyo bado hii bado inaendelea. Kuna baadhi ya jumuiya watakaa mpaka mwezi 12 hapa, na kuna baadhi ya jumuiya watakaa mpaka mwezi 13. La msingi kutimiza, na kutupa mawe leo ni wajibu.
Ina maana kesho tunakuja piga mawe na kesho.
Leo kutupa mawe leo ni wajibu. Kama mtu kutupa mawe maana yake achinje. Kwa hivyo katika zile wajibati alhajj mojawapo ni kupiga mawe jamarati. Kwa hiyo leo mwezi 11 tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza hilo. Assalamu alaikum wal afwa.
طيب.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
Mwenyewe nitolee mawe yangu 21 humu kabisa. Nini? Nitolee mawe humu alafu nipeni hela. Basi nipeni.
Hapa ombi dua la tatu, ombi dua. La tatu ombi dua.
Iko wapi na ile bendera ya
Ile kule bendera ile kule.
nende tusipotezane.
Ile pale ile Mwinyi yule pale. Twende pale kwa.
Wewe tunatokea huku.
Tunatoka hivi.
Chini ni hapa.
Hapa hapa.
Pige picha baba. Piga shetani tayari.
Wewe ongea hapo. Toa salamu tuchapo, ongea hapo. Ongea. Toa salamu, tumepiga Jamarati ya tatu.
Alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru tumepiga mawe leo siku ya pili ya nguzo hii ya tatu, tumeshapiga nguzo kubwa kabisa. Nashukuru alhamdulillah, kila mtu yuko salama na kila kitu kimeenda vizuri alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimefurahi, nimepiga shetani kwa uwezo wangu wote. Mwenyezi Mungu atamlaza aliko, na sisi tupatie mambo yetu yote, twende peponi kwa ajili ya kumuua yeye.
Bismillahirrahmanirrahim. Naitwa Sisi hapa. Tunashukuru tumemaliza ibada ya kupiga jiwe katika jiwe la tatu. Inshallah sasa tunarudi hotelini kwa ajili ya taratibu nyingine na shughuli nyingine zinazofuata.
Mpenzi mtazamaji, ni mahujaji wa tauhidi hao ambao leo ni mwezi 10 wamemaliza tayari kupiga shetani katika nguzo hizi tatu, ambapo imebakia kesho na kesho kutwa kumalizia na kurejea katika mji mtukufu wa Maka rasmi kwenda kufanya tawafu kwa ajili ya kuimalizia ibada ya hija mwaka huu 2022 na kujiandaa tayari na kuelekea katika mji mtukufu wa Madina. Tunasubiri nini tena?
Mwenye anasema kuna twendeni tusimame pembeni, tunavunja sheria.
Twendeni pembeni, pembeni.
Simame pembeni.
Miliali. Wako nyuma?
Sema niko na kunihoji.
Ongea, nikoje hapa nakufuata tu.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Mimi naitwa Khalifa Abdalla Saidi, ni amiri wa kundi la Al Jazeera. Hivi sasa tuko Jamarati, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ala kulli hali. Wa Tanzania au Wazanzibari sote kwa jumla tuko salama na tumefanikiwa kupiga leo, na inshallah sasa hivi tunaelekea kurudi katika mahema. Tunakuombeeni kila la kheri wa Tanzania na Waafrika na dunia yote kwa jumla. Allah inshallah atutie imani na moyo kwa kuilinda na kuitetea dini yetu hii tukufu.
Wewe punguza hata akienda cha hao wanakufuata wewe. Tuna unaona tutoke. Punguza msongamano. Nenda kwa spidi mbele kopa. Kwenda kidogo kidogo, yani tembea lakini kidogo kidogo. Kabisa. Ya? Ya.
Alhamdulillah jamaah dari Kota Batu Kabupaten Malang.
Aiwa.
Huyo mwenye kofia
Hmm?
anakutafuta yule mwenye kofia huyo bonge.
Aiwa.